Mbaya kati ya watu wakiwa wakilalamika wanasema tajiri hajatoa hela. Mangungu alikuwa yupo hakuwepo? Sasa mbona hakuzitoa kipindi kile? Na mimi nilivyoona amesema achiwe swala la usajili, nikasema sasa huyu kama Mangungu anajitwisha mzigo mzito huu, usije ukamshinda hapa akakimbia katikati akawachia Simba majanga. Mimi nafikiri haikuwa kauli ambayo alikuwa ametulia na kuizungumza kwa wakati akijua kabisa kipindi hiki Simba inahitaji nini. Mimi ninafikiri Simba, nirudie tena, hawahitaji sasa hivi kila mmoja kujionyesha ukubwa wake. Hawahitaji watu kujipapatua kuonyesha kwamba mimi nina hela au sina. Simba sasa hivi haijali nani ana fedha hana, nani haijali anazungumza sana hazungumzi. Simba wanataka marekebisho ya timu yao kurudi kwenye kiwango walichokizoea. Hili ni deni kwa viongozi, wapunguze maneno mengi, badala yake iwe vitendo vingi zaidi. Kwa hiyo washirikiane waweze kuirudisha timu yao. Ngungu kusajili peke yake nafikiri mtakuwa mnamuonea. Na hata kama alisema nafikiri alisema tu, lakini bado mimi ninaamini Simba wanaweza kusajili kwa kukaa pamoja na wakajadili na kushirikiana na wakarekebisha makosa yao ya usajili, kwa sababu kati ya timu iliyofeli kwenye usajili ni Simba. Na watu wamezungumzia kwenye swala la forward Simba, lakini mimi pia naona tena kwenye defense. Defense pia Simba ilikuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu ukiangalia kwenye idadi ya mabao ya kufungwa Simba, hata Coast wamekuwa na defense ngumu kuliko Simba, ambao ni jambo si sahihi kwa level ya Simba ambao wameifikia.
Kwenye upande wa forward hapo amesema Jobe mkataba wake kuvunjwa itakuwa ngumu kwa sababu mkataba wake ni mrefu sana. Wana Simba sasa wakaja juu. Mmoja wa wachezaji ambao watamani kumuona akicheza klabu ni Jobe.
Hakuna mkataba ambao hauwezi kuvunjika. Waliingiaje mkataba ambao hauwezi kuvunjika? Hili sasa litakuwa ni tatizo la mwenyekiti pamoja na hata na CEO. Mkataba upi ambao hauwezi kuvunjika? Haiwezekani.
Kwa hiyo Jobe wanaweza wakavunja.
Wakavunja, na anastahili kuvunja kwa sababu Jobe mwenyewe hakuonesha uwezo mzuri. Ukiniambia mimi kati ya watu watamani waondoke, atasema Jobe, kwa sababu nafasi alipewa na bado hakuonyesha kile, ingawa yeye mwenyewe kwa anajiamini anasema angeweza kufanya vizuri. Mchezaji ambaye mimi naweza nikasema Simba wanapaswa kubaki naye ni Fred. Kwa sababu kaonyesha idadi ya mabao 6 hapa, idadi ya mabao 14, maana yake kwenye ligi mbili tofauti kafunga jumla ya mabao 20. Ni mchezaji ambaye nafikiri akipata muda wa kutosha, akapata wasaidizi bora, atafanya vizuri namna.
Kauli ya Mangungu ni tafsiri vipi alosema mwambia Mangungu ajiuzuru, hawana kadi ya wanachama. Ni oya oya.
Kwa sababu mimi najua Mangungu ana kadi ya wanachama. Sasa ambaye anasema atajiuzuru kwa sababu hana kadi ya wanachama, inabidi
Wanamwambia Mangungu ajiuzuru. Yaani Mangungu anasema watu wanamwambia yeye ajiuzuru, wengi sio wanachama.
yani ni mashabiki. Lakini ni vizuri kuheshimu maoni ya mashabiki. Issue ilikuwa ni angalie hoja ya msingi kwamba kwa nini wanamwambia ajiuzuru. Hiyo ndio ilikuwa ni hoja ya msingi. Kwa sababu najua hata kwenye uchaguzi Mangungu uchaguzi wake ulikuwa ni mgumu sana. Kwa wakati mwingine ni vizuri tu kutafakari kwa nini hawa wananiambia nijiuzuru, sababu wanaokuambia kujiuzuru inawezekana wakawa na nia nzuri na klabu, lakini inawezekana pia wakawa hoya hoya. Lakini si vibaya ukasikiza maoni ya watu na kuyafanyia kazi. Si vizuri kudharau maoni ya kila anayotolewa ukaamini ni hoya hoya. Inawezekana wanakuambia ujiuzuru kwa sababu kweli sababu ya msingi ni klabu haifanyi vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kwa yeye Mangungu pia kujitafakari. Sasa jibu atakuwa nalo yeye mwenyewe. Kama anaona kwa alipofikia hapaswi kujiuzuru, well. Kama anaona alipofikia na kweli takwimu zinaonyesha anapaswa kujiuzuru, itakuwa jambo zuri sana.
Amesema ili ajiuzuru mtajeni timu tano ambazo zimefanya usajili na usajili wao ukaklik.
Timu tano ambazo zimefanya usajili na usajili wao ukakliki.
Na wachezaji wote waliosajili na wote wakaingia kwenye kikosi.
Sasa yani hiyo hoja yake ya msingi ni nini? Labda tuzungumze kidogo.
Issue ni kujiuzuru, na moja ya sababu inampelekea ajiuzuru ni usajili. Yeye akasema Simba haijasajili vibaya, na kama kuna timu imesajili wachezaji wake wote waliosajiliwa wakaingia kwenye mfumo, basi yeye yuko tayari kujiuzuru nafasi ya uwenyekiti.
Mimi nimeona hapa nazungumzia ubora wa usajili. Kuna ubora wa usajili, unaposajili wachezaji inawezekana mara nyingi haiwezi kuwa 100% kukliki. Lakini angalau basi upate 70% ya wale wanaokliki. Lakini kwa Simba ilikuwa tofauti. Walisajili nafikiri 30% tu ya wachezaji inawezekana ndio walioclick. Na hii sio kwa msimu mmoja, msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu. Kwa hiyo anguko la Simba kuna usajili wala huwezi kulinganisha na timu nyingine ninazotaka tumtajie. Mfano ukimtajia Yanga, idadi ya wachezaji waliosajiliwa Yanga na waliofanya vizuri na idadi ya wachezaji waliosajiliwa Simba waliofanya vizuri, obvious Simba wachezaji ni wengi ambao wamefanya vibaya, ambao hawajafanya vizuri, na hii ilipo na kwenye takwimu na liko wazi. Kwa hiyo sio swala la kusema nitajieni ndio nijiuzuru. Mimi wazo langu ni kwamba Mangungu anatakiwa ifanye kazi yake vizuri ili kuepukana na haya yanayotokea na mashabiki kama